Siku nzuri kabisa, Jumatano tarehe 9 mwezi wa 12 2020, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Mo akoleza moto wa Luis Miquissone. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenye likipambwa na habari kubwa inayosema wababe wa Plateau uso kwa uso na polisi. Msimamo, Simba inashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ikiwa na pointi 23. Na habari nyingine nasema wanane waula Yanga. Under 17 kamili CECAFA. Ozil amfuata Samatta ni huko Uturuki. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Polisi Tanzania kuwachezesha Simba Sports Club mpira mchaka mchaka leo. Rekodi hatari za Mourinho na Kane dhidi ya Arsenal. Harmonize atangaza bifu na Konde Boy wa Simba. Haruna Moshi Boban apongezwa kujiunga na ukocha. Dr. Msola awateua mawakili watano kuunda kamati ndogo ya mabadiliko Yanga. Dr. Abasi asema vyama mashirikisho vilete mikakati timu za taifa. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba polisi mtegoni leo. Ratiba ligi ya mabingwa Ulaya leo. Basi ratiba hiyo inaonyesha kwamba Ajax wataivaa Atalanta saa 2:55 usiku, Midtjylland na Liverpool saa 2:55 usiku, Bayern na Lokomotiv Moscow saa 5 kamili usiku, Salzburg versus Atletico saa 5 kamili usiku, Inter Milan na Shakhtar Donetsk saa 5 kamili usiku, Madrid na Borussia Dortmund saa 5 kamili usiku, Manchester City na Marseille saa 5 kamili usiku, Olympiacos na FC Porto saa 5 kamili usiku. Basi hiyo ndio ratiba ya ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumatano. Yanga yaanza tambo VPL ni baada ya kuwa imeshinda michezo yake mingi ya ligi kuu Tanzania bara na hivyo sasa kujipa matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hili ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa yageuzia mpira biriani. Simba sasa yageuzia mpira biriani ligi kuu. Ni wakati ikipambana na timu ya Polisi Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga yateua mawakili kuisuka. Pogba mkataba wake United umeisha, asema Raiola. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Mungu kazi leo. Ni katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni michezo yao ya viporo. Pogba kuondoka United asema wakala. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Serikali yataka ratiba timu za taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ozil Samatta kucheza pamoja Uturuki. Raga ya mlilia Jaji Nsekela. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya saka rekodi ya tatu kwa Polisi Tanzania. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nahodha ndondi taifa achapwa. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba nguvu mpya yapata Kitonga. Mugalu apiga bao 7 da. Lwaga balaa. Luis naye ampa mzuka Mo Dewji. Simba versus Polisi Tanzania leo Jumatano katika uwanja wa taifa wa Mkapa. UEFA leo Jumatano, Real Madrid versus Bayern Munich saa 5 kamili usiku. Saido apewa mechi special. Na habari nyingine nasema Adolf afunguka hizi zake Yanga akiwa kinda. Basi ni makala iko ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema it's over, Mino Raiola kumngoa Pogba Manchester United.
Ozil kumfuata Samatta Fenerbahce. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti hili la Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema mshtuko, Mwana FA AY kufungwa kufilisiwa. Ni ile ishu ya malipo tata ya bilioni 2. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu ndani ya gazeti hili la Risasi. Luludiva aibuka na kufuru ya fedha. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.